Kama vituko, ndugu wa damu moja, kila mtu kashika lake, si kwa uzima wala ugonjwa. Hata nasi wazee wenu mmetutupa. Mwaniona baba yenu pamoja na huyu mama yenu, wote tumekwisha zeeka na nguvu hatuna tena.
Hii ni Santiago Music Sound.
Twahitaji msaada wenu na ushirikiano wenu ili mpate kututunza, hiyo kawaida. Mimi leo natamka kwa makini, mnisikilize, kwani nimeshakasirika. Yote mnayofanya, mjikusanye kwa pamoja, mpate kujirekebisha, mfuate wangu husia, maana mwapotea. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba. Mimi nasema umoja, umoja kwenu ni nguvu. Wanangu shirikianeni, utengano ni udhaifu. Dunia hii ni kubwa, ina mema na maovu. Msipopata yangu wenyewe mutaona baadaye. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha.
Wapi wazee wetu?
Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba.
Yes. Watu wenye kamera zenu please. Mwapishe makameramani wetu. Tukae pembeni kabisa. Tunakuja kuweka obstacle kwa wageni rasmi. Tukae pembeni kabisa na jukwaa kuu. Watu wenye kamera zenu. Naomba tusitumie vizuri.
Nasisitiza heshima, heshima ni kitu cha bure.
Wapi wazazi?
Wangu nisikilizeni, kiburi si maungwana. Waheshimuni wakubwa pamoja na wadogo. Tenda wema wende, usingoje shukrani. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutapata usia wako baba. Usia jama, usia na wausia wanangu, msifanye fitina, kila mtu na bahati yake, msikate tamaa, kimbilieni kwa Mungu, fanyeni kazi wote, matokeo mtaona baadaye.
Yes, wakubwa mnasikia?
Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya,
Basi mzazi wangu hapa, kama mnaamini ushauri kutoka kwenye wimbo ni sahihi, tusimame. Kama mnaamini ushauri kutoka kwenye wimbo ni sahihi, tusimame.
tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutapata usia wako baba.
Kama mnaamini sio sahihi, tuendelee kukaa. Basi kaongee kwa watoto wetu. Twende wazazi. Twende. Twende. Kama mnaamini anachokiimba mtoto ni sahihi, tukamsapoti. Wazazi mpo? Twende tukamsapoti mtoto kutoa ushauri huu. Kwa niaba yenu, asante sana Mama Shadia. Wapi Mama Shadia? Twende. Mtoto katoa ushauri kwa niaba ya wazazi. Wazazi, kama tunaamini anachokisema mtoto ni kweli na ndiyo kazi yenu. DJ rudia wimbo. Wazazi, kama mnaamini ule ushauri ni uongo na hufai kutekelezwa, twende kukaa. Kama tunaamini ni sahihi, twende. Mtoto kashauri kwa niaba yetu wazazi, twende kule. Tukatoa ushauri kule kwa ushirikiano wa wazazi wetu. DJ rudia. Wapi mnaweza kwa niaba mtoto ushauri huo? Wazazi tusimame. Twende. Aha. Asante Mama Sadia Tongo.
Vituko, ndugu wa damu moja, kila mtu kashika lake, si kwa uzima wala ugonjwa, hata nasi wazee wenu mmetutupa.
Wapi wazazi, twende. Sisi wanyonge tumesomesha miaka 8 chekechea mpaka darasa la 7. Watoto wanashauriwa kwa niaba yetu, tuunge mkono.
Mwaniona baba yenu pamoja na huyu mama yenu, wote tumekwisha zeeka na nguvu hatuna tena.
Wazazi wanaobaki, ujumbe huu kwa ajili yetu na nyie pia, kama mmeguswa, twende hapa kwa ushauri. Simama wazazi makofi zetu, twende mama. Asante sana mwalimu.
Twahitaji msaada wenu na ushirikiano wenu ili mpate kututunza.
Nitaona kweli wazazi mnashauri au mshauri? Kwa niaba yenu tumeshauriwa, basi ungane pale. Twende wazazi.
Hiyo kawaida.
Tuone mzazi gani hapendi kushauri.
Mimi leo natamka kwa makini, mnisikilize, kwani nimeshakasirika.
Naangalie kama kushauri kuna kukera, mimi nakuangalia. Twende. Simama sasa.
Yote mnayofanya, mjikusanye kwa pamoja, mpate kujirekebisha, mfuate wangu husia, maana mwapotea.
Wakati wa traditional dance, wajiandae. Leo ni burudani juu ya burudani. Traditional dance, kwenye chumba cha kujiandaa dakika 0.
Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha.
Sasa
Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba.
watoto mnaishi bwenini, mnawashauri nini? Ndio nafasi yenu wazazi kuwapa ushauri kupitia burudani hii. Alafu mzazi unaendelea kukaa hapo kwenye viti, tutakufuatilia.
Mimi nasema umoja, umoja kwenu ni nguvu.
Mzazi unaendelea kukaa kwenye viti, tutakufuatilia.
Wanangu shirikianeni, utengano ni udhaifu.
Ndiyo baba. Twende.
Dunia hii ni kubwa, ina mema na maovu.
Alafu naambiwa baba na baba umekaa kwenye kiti. Baba wewe. Tuonane.
Msipopata yangu wenyewe mtaona baadaye.
Asante sana kina mama.
Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha.
Twende. Traditional dakika 2 kujiandaa. Ni burudani juu ya burudani, sababu inakuja zile za kwetu.
Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba.
Baba unaendelea kukaa, utakuja kutoa ushauri. Ah, baba.
Nasisitiza heshima, heshima ni kitu cha bure.
Ndio. Ndio mama.
Wangu nisikilizeni, kiburi si maungwana, waheshimuni wakubwa pamoja na wadogo.
Mama unataka kukaa mama wewe, mama, mama. Wapi baba mlezi? Twende. Ndio mama.
Tenda wema wende, usingoje shukrani.
Ndio baba. Ndio mama.
Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutapata usia wako baba. Usia jama, usia na wausia wanangu, msifanye fitina, kila mtu na bahati yake, msikate tamaa, kimbilieni kwa Mungu, fanyeni kazi wote, matokeo mtaona baadaye.
Wazazi wekeni hela kwenye boksi tafadhali. Hiyo ni nyara ya serikali, msiweke chini nyara ya serikali.
Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya,
Utafungwa nyie. Twende.
tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafata usia wako baba.
Makofi sana, makofi sana, makofi sana.